Ebana, moja ya taarifa ambayo inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa kumhusu Dr. Wilbrod Slaa kukamatwa na jeshi la polisi la Tanzania. Na Kamanda Muliro amefanua wameweza kumshikilia Dr. Slaa na aliweza kufanua kwamba taratibu za kisheria zitafuata. Sasa basi, katika ukurasa wa X wa kwake Mdude Nyagali ameweza kuposti kuhusiana na taarifa ya Dr. Slaa na kuandika maneno haya mazito kweli kweli, mimi nakwenda kuyanukuu kama yalivyo, lakini cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Mdude Nyagali katika ukurasa wake wa mtandao wa X kaandika hivi: nimejulishwa kwamba baada ya Dr. Slaa kufichwa tangu asubuhi, muda huu amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, tayari mawakili wetu wanaelekea hapo. Mwisho kunukuu. Kwa maana hapa Mdude anasema kwamba amepata taarifa kuhusiana na Dr. Slaa kuwa anafikishwa mahakamani majira haya ya saa 10. Hivyo basi Mdude amesema kuwa mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaelekea mahakamani hapo kwa ajili ya kwenda kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakapata dhamana na kumdhamini Dr. Slaa. Ikumbukwe kwamba Dr. Slaa hivi karibuni amekuwa akiongea maneno mengi sana na baadhi ya maneno yake yamekuwa yakitajwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenda viral, pengine kutokana na maneno ambayo amekuwa akiongea sana, pengine ndio yamemletea shida mpaka kukamatwa, japo mpaka sasa haijatajwa sababu maalum ya Dr. Slaa kukamatwa, lakini tayari ameshapelekwa mahakamani. Hivyo kila kitu ambacho kitaendelea mahakamani tutaendelea kuripoti hapa hapa Bongo Super Media. Sasa wewe cha kufanya ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.